Direct. Nataka kuongea mambo ya hii mambo mnasema udictatorship. Hiyo dictatorship itasaidia Oburu kuambia Ruto, Ruto umeambiwa ujikaze. Unaona vile ulifanya kidero cha Suba, ulimfinya kidogo. Saa hii ako na adabu kidogo. Na tunataka uendelee hivyo.
Yes! Yes!
Juu hao vijana vile kuwekea dikteta in 2 years ama 3 years to come, hatutakuwa na vijana hii Kenya.
Makende imeisha.
Saa hii mnalia Ruto ni dikteta, na nyinyi Orengo anawatoa asubuhi, mnaenda pale CBD kusumbua watu wa biashara, mnaenda pale CBD kusumbua wamama wetu wanatuuzia vitu pale. Na saa hiyo hawa ndio Wasudi na Wakongo na Waburundi wanapata chance, wanaenda kutafuta mjengo na wanaenda hapo wakiwa wengi, wanafanya mjengo na 300. Nataka kuambia vijana wa Kenya, mkue macho na mkue gangari. Nikirudi kwa siasa ya Orengo na Mara Oburu na Sifuna, Orengo na Sifuna, nyinyi hakuna mahali mnaweza Ruto. Mkuje mchana, mkuje asubuhi, mkuje usiku, hata muungane nyinyi wote, hakuna mahali mtapeleka Ruto. Na mtu atatoa Ruto kwa uongozi bado hajazaliwa, bado bado ako pregnant, bado ako fetus, hajaingia hata zygote.
Hapo sawa.
Na huyo mtu ni Mungu peke yake ndiye anajua.
Ine mawinji.
Na msipochunga huyu mjukuu wa bunduki, unaona huyu anaweza kuwa hata president wa hii Kenya.
Wachnegi.
Anatoka Embakasi chapter, tuko CBD Center.
After Omolo ni mjukuu.
Nataka kusema hivi, after Raymond Omolo, mjukuu lazima apewe kazi hapa Mama Lucy.
Ni mjukuu wa bunduki. Hapo sawa.
Lazima mjukuu apewe kazi juu mjukuu ndio president amefanya kazi na amesimama na vijana, na tunataka empowerment kutoka kwa Sakaja. Na nataka kutuma message kwa mama Tabitha. Kuja hapa Embakasi chapter ututembelee, sisi wote tuko nyuma yako, wewe ndio women rep 2027.
Hapo sawa.
Asante.